Hii ni MSJ TV na karibu katika makala fupi inayohusu maadhimisho ya siku ya tembo nchini Tanzania. Kila ifikapo tarehe 22 Septemba, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii ikishirikiana na Shirika la Uhifadhi Duniani Ofisi ya Tanzania huadhimisha siku ya tembo kitaifa. Mnyama aina ya tembo ni miongoni mwa vivutio ambavyo hupatikana kwa wingi katika mbuga mbalimbali nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na mbuga ya Serengeti, Mikumi na mbuga nyingine nyingi ambazo hupatikana nchini Tanzania. Hivyo lengo kuu la kuadhimishwa kwa siku hii ni kujenga uelewa na kuibua hamasa ya wananchi kuhusu uhifadhi wa tembo pamoja na kujadili kwa kina madhara ya ujangili katika jamii yetu. Jitihada kubwa iliyofanywa na serikali ni kutenga zaidi ya asilimia 24 ya ardhi nchini kwa ajili ya uhifadhi wa tembo. Mnamo mwaka 2011 Tanzania ilianza rasmi kutekeleza mpango maalum wa uhifadhi wa tembo, yaani Tanzania Elephant Management Plan 2010 hadi mwaka 2015, ikiwa ni baada ya mkutano wa 15 uliofanyika mji wa Doha nchini Qatar, uliohusisha jumla ya nchi 37 zilizojaliwa kuwa na tembo barani Afrika, yaani African Elephant Action Plan mwaka 2010. Lakini haba na haba hujaza kibaba, kwani jitihada zilizofanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii nchini zimezaa matunda, kwani mnamo mwaka 2019 Ofisi ya Rais, Wizara ya Maliasili na Utalii ilitoa tamko kuwa idadi ya ndovu na faru imeanza kuongezeka kutokana na jitihada mbalimbali zilizofanywa na wizara hiyo. Miongoni mwa jitihada zilizofanywa na wizara hiyo ni pamoja na kuwatia mbaroni wafanyabiashara mbalimbali wa pembe za ndovu. Na miongoni mwa wafanyabiashara waliotiwa mbaroni ni pamoja na mfanyabiashara wa Kichina aliyejulikana kama Malkia wa Pembe za Ndovu. Alitiwa mbaroni mnamo mwaka 2019 mwezi Februari na kuadhibiwa kifungo cha miaka 15 gerezani. Na mpaka sasa idadi ya ndovu imeongezeka kutoka 43,330 hadi kufikia zaidi ya ndovu 60,000. Ni wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha anatunza na kuhifadhi maliasili za Tanzania. Tunza vivutio, vitutunze kwa kuliingizia pato taifa letu. Na hii ndiyo tamati ya makala fupi iliyoandaliwa kwako nami Zaina Kasim. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu. Asante na kwaheri.
MSJ.